Yesu atawala, tawala. Yesu atawala, tawala. Yesu aongoza, ongoza. Yesu aongoza, ongoza. Yesu aongoza, ongoza. Yesu aongoza, ongoza. Ongoza, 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 ongoza.
Hawezi badilika. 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 Hawezi badilika.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa, kataa ufukara, umasikini, ufukara, umasikini ndani ya maisha yako. Hey, hey, mapepo wachafu wa kufunga milango za baraka, maneno machafu ya kufunga njia za baraka kwa maisha yako. Kemea, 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 choma, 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 roho mbaya ya kisirani, ya mikosi, ya mifugo, ya magonjwa, ya magonjwa kwa mwili wako, kwa maisha yako. Haya, choma, choma, kemea, kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Choma, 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 choma. Roho chafu ya kuzimu ambayo imefunga maisha yako, ambayo imefunga njia zako, ambayo imefunga watoto wako, ambayo imefunga watoto wako. Roho chafu, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu iliyoamshwa na wachawi, iliyoamshwa na waganga, iliyoamshwa na wachawi kufunga ndoa yako, kufunga maisha yako, kufunga boma lako, kufunga watoto wako. Tangaza moto, tangaza moto, tangaza moto, tangaza moto. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Roho choma, Yesu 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 choma, choma. Roho ya umalaya ambayo imepaka watoto wako, ambayo imepaka mke wako, ambayo imepaka mume wako, ya kwamba uhangaike kwa ndoa, ya kwamba uhangaike kimaisha, ya kwamba uhangaike kimaisha. Kila laana iliyonenwa kwa ndoa yako, iliyonenwa kwa nyumba yako, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, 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 choma. Kila laana ya kutoka uchombani, ya kutoka uchombani, ya kutoka kwenu penye ulizaliwa, imefunga maisha yako, ikafunga boma lako, ikafunga mke wako, ikafunga mume wako. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, moto wa Roho, moto wa Roho kwa kila uchawi ambao umekufunga, kwa kila magonjwa ambayo imekukalia ndani ya miguu, ndani ya tumbo, ndani ya mgongo, hiyo magonjwa, moto ndio hiyo, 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 chomeka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma mizimu ambazo familia yako ilitolea, mizimu ambao nyanya zako walitolea sadaka, au ukoo wako ulitolea sadaka, mizimu, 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 mizimu za Ukamba, mizimu za Ujaluo, mizimu za Uluhya, mizimu za Wakisii, mizimu za Wakisii, mizimu za Wakisii, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, chomeka, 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 teketea, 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 kila mganga aliye hai.
Yesu Kristo, tuna dismantle, tuna dismantle kila mamlaka, kila mamlaka iliyoharibu ndoa yako, iliyoharibu ndoa yako, tunaivunja, tunaivunja. Yes, Lord. Lord, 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 Oa, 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 oa. Mamlaka yote yenye iliharibu maisha yako, yenye iliharibu baraka zako, yenye iliharibu kazi yako, yenye iliharibu mafanikio yako, naachilia moto ndani, naachilia moto ndani. Kila kifungo yenye imefunga pesa ya mikono yako, kila kifungo yenye imefunga pesa za mikono yako, tunaachilia moto. Maneno machafu yaliyotamkwa kifamilia, kiukoo na vimila yenye nimefunga baraka zako, we dismantle. Yesu, choma, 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 choma. In the name of Jesus. Kila mamlaka ya adui ondoka kwa mume wake, kwa watoto wake, kwa kazi yake, ondoka, ondoka, toka, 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 enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu.
Kwa jina la Yesu.
Ronga, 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 ronga. Madai yote kutoka Ujaluoni, kutoka Ujaluoni, madai yote kutoka Ujaluoni, kwa tamaduni, kwa desturi, kwa mila zote zote, kwa kina mume na kwa kina dada huyu, tunaachilia moto kila mamlaka, kila ufalme, kila nguvu, kila ngome, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu choma, roho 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 choma, chomeka, chomeka, kila roho ya adui, chomeka, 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 choma, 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 toka ndani ya hii ndoa, toka ndani ya hii ndoa, toka ndani ya hii ndoa. I command you in the mighty name of Jesus, come out. Piga nduru uende, piga nduru uende, piga nduru uende, toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, enda kuzimu, enda, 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 toka. Basi ni mfalme wa wafalme, kwa jina lako takatifu, chini ya mamlaka ya Roho wako aliye mtakatifu, natangazia mtu huyu kufunguliwa kwako. Kila roho ya kuzimu out, kila laana yenye ilitamkwa na mama mkwe na wajomba na maanti, kila mtu na kila aliyemchukia, laana zote, laana zote, chomeka, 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 teketea, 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 na wenye chuki na wenye wivu, chomeka, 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 yaliyofunga mume wake, chomeka, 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 teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu, teketea, roho choma, roho choma, roho choma, roho choma, choma. Wote wenye mlihusika juu yake, piga nduru mwende out, piga nduru mwende, piga nduru, piga nduru, shikana mikono wote, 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 piga nduru mwende, piga nduru mwende, piga nduru mwende, piga nduru mwende, shikana wote watoto, shikana wote, shikana, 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 shikana wote, shikana wote, shikana wote, na kazi yenu na ufalme wenu na mapepo yenu na magonjwa zenu, shikana wote, shikana wote, shikana wote, shikana wote, shikana wote, wenye walihusika, wenye walihusika, wenye walishiriki kuangamia kwao, haya, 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 wenye walishiriki separation ya ndoa hii, haya, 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 shikana, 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 piga nduru mwende, piga nduru mwende, piga nduru mwende, haya, piga nduru, toka wote, ondoka, ondoka kwa mume wake, kwa watoto wake, kwa pesa na kazi yake, piga nduru, enda, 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 enda wote, enda, enda kuzimu, enda wachawi wote, mapepo yote, toka, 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 toka kabisa, toka, enda, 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 katika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kabisa, kabisa, never come back. Ondoka kwa mume wake kabisa, ondoka kwa watoto kabisa, ondoka katika ndoa hii kabisa. Maneno yenu yote machafu mlioyanena, nimesimama kwa gharama ya damu ya Yesu kuvunja vunja uwezo wa maneno yenu, maneno mliotamka, tambiko mlizofanya, mlivyochinja ili kutawanyisha ndoa hii, inaharibu maneno yenu kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nimesimama kuharibu maneno yote yaliyotamkwa, haijalishi ni nani, uitwe mama mkwe, uitwe baba mkwe, uitwe baba mzazi, uitwe shosho, uitwe kuka, uitwe anti, uitwe nani, kila maneno yote, uwe mganga, uwe mchawi, maneno yenu yote yaliyotatiza ndoa hii, out, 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 katika jina la Yesu. Kila chenye kimebakia kiondoke, kiondoke. Kama kuna kosa aliwakosea, mkasimama kulaani ndiye ahangaika asiolewe, hiyo yote tunaikosesha mamlaka. Damu ya Yesu imemwagika msalabani. Toka na kazi zenu chafu, toka na ufalme wenu, toka kwa anga ya maisha yako, toka kwa anga ya maisha yako, toka, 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 enda, toka, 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 piga nduru uende, out, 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 piga nduru uende, out, piga.
Oh yes. Nafungua mume wake. Nafungua mume wake. Nafungua mume wake. Nafungua mume wake. By the power. By the power. By the power. Nafungua mume wake. Nafungua. Namfungua tena. Namfungua tena. Namfungua na kumrejesha. Namfungua na kumrejesha. In the mighty name of Jesus. Namfungua na kumrejesha. Maneno yote yaliyomwandama, nguvu za madada kantoria basa ileza mposha kapanto Elia Sanko ya Santo Rameka. Namfungua sasa. In the mighty name of Jesus. Nafungua mume wake ambaye amezaa naye watoto, mahala kento ya boka kema, mahali alikasia kuposha namfungua by the power of the blood of Jesus, by the power of the blood of Jesus, by the power of the blood of Jesus. Namwamuru kurejea, namwamuru kurejea, namwamuru kurejea. I'm commanding you, man, wherever you are, by the power of the Holy Spirit, by the power of the Holy Spirit, by the power of the blood of Jesus. Nakurejesha wewe mwanaume, nakurejesha wewe mwanaume, nakurejesha wewe mwanaume. Come back, come back. Rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa. Katika nafungua akili zako, nafungua roho yako, nafungua akili zako. Ewe mwanaume, kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu ulimuoa mke huyu, mkazaa watoto. Nafungua akili zako, nafungua roho yako, na kurejesha na kufungua sasa. Bwana, ulisema unatupatia ufunguo, tutakachofungua chini ya jua utafungua ukiwa mbinguni. Nimesimama kwa mamlaka ya neno lako na Roho wako Mtakatifu na ahadi yako katika neno ya kwamba nitakachofungua Bwana utafungua mbinguni kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Nafungua mwanaume huyu ambaye amepata uzao na dada huyu, mahali aliko, mahali aliko, mahali aliko, navunja makao yake huko. Katika I'm commanding him right now by the power of the blood of Jesus, katika mamlaka ya Roho Mtakatifu, na kuamuru na kuamuru na kuamuru, ewe mwanaume ambaye umepata uzao na dada huyu, come back, come back, come back in the name of Jesus. Nafungua akili yako yote na kukurejesha kwa mke wako, na kukurejesha kwa mke wako, na kurejesha kwa mke wako, na kurejesha ewe mwanaume. Fahamu zako nazifungua huko ulikodanganyikia, huko ulikodanganyikia. Nafungua mawazo yako, nafungua maisha yako in the name of Jesus.
Fikra zako, kila laana yote na moshi ya madawa, na moshi ya madawa, naikosesha nguvu, naikosesha mamlaka, naikosesha nguvu, naikosesha mamlaka, naikosesha nguvu katika Yes, come back. Mwanaume, come back. Rejea, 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 rejea. Oh yes. Kazi yenye unafanya, mahali penye unakaa, tunaiondoa, tunaondoa hiyo kazi. Mwanaume, kazi yenye unafanya huko kwenye ulipotelea, tunaondoa hiyo kazi, tunachukua hiyo kazi, tunachukua hiyo kazi in the name of Jesus. Oh yes. Makao yenye unakaa ndani, huko kwenye umekalia, tunasambaratisha, tunabomoa, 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 tunabomoa in the name of Jesus. You have to come back in the name of Jesus. Una lazima, una sharti la kurejea in the name of Jesus. Tunafarakanisha makao yako huko Mombasa kwenye ulienda, utoke pale na utoke ndani ya sanctuary, utoke sanctuary pale na sanctuary, tuko sanctuary, katika come back. Unarejea kwa familia yako, kwa watoto wako uliowazaa na kwa mke wako ambao ulimuoa katika Natangaza ndoa hii ya kwamba Bwana unaishi uhai ambaye unatawala, uliyemzuia Joseph alipotaka kumwacha Maria kwake, Bwana utawala mipango yote ya mume huyu kumwacha mke huyu, ukaizuie e Bwana, ukaizuie e Jehova, na ukamrejesha. Wewe unayerejesha Bwana, ukamrejesha. Tunamdai kupitia nguvu ya damu ya Yesu Kristo kwamba arejee ndani ya nyumba hii in the name of Jesus. Akili zake ziwe huru kutoka kwa vitu vyote, roho yake iwachane na vitu vingine vyote, na wanawake na wamama wote, na akarejee kwake in the name of Jesus. Bwana, unapomrejesha utukufu ukurudie, maisha yao yastawi na yafanikiwe, amani na upendo uliokuweko tangia mwanzo iongezeke maradufu. Bwana, utukufu ukurudie. Mapepo yameshindwa, laana imeshindwa, uchawi umeshindwa, uchawi umeshindwa, mikosi ya kifamilia imeshindwa. Bwana tawala kwa utukufu wa jina lako Yesu, ukatawala. Jina safi la Yesu Kristo tunaomba. Sema amen. Praise the Lord. Kuna vifungo kadha wa kadha kwa watu But Mungu ni mzuri, anatupenda. Amen. Mungu anatupenda. Inategemea wewe vile ambavyo utachukulia. Unajua, wanasema kulikuwa na mtaalamu ambaye alitajwa kuwa mwenye hekima, na huyu mtaalamu watu wakiwa na maswali yote magumu walienda kwake ili kwamba akayatatue. Sasa mtu mmoja alishika kipepeo, alishika kipepeo namna hii, akashika tumbo la kipepeo, akaenda kwa huyo mtaalamu akimuuliza, hii kitu imekufa ama iko hai? So alitaka kumchallenge, akisema iko hai anafinya hiyo tumbo, anaiweka chini. Akisema imekufa anaiachilia na inaenda. So huyu akamwendea akamuuliza, hii kitu imekufa ama iko hai? Huyu mtaalamu akamwambia, hiyo kitu inakutegemea wewe. Praise the Lord.
Hallelujah.
Uhai wa hiyo kitu kukufa ama kukua hai iko mikononi mwako. Ni wewe uliye na uamuzi wa hiyo kipepeo. Now, some of the things it depends on you. Vile ambavyo utachukulia ndivyo ambavyo itakuwa. Ukija hapa, vile utatuchukulia ndivyo itakavyokuwa kwako. Wewe kufanikiwa, wewe kustawi, wewe kubarikiwa, wewe kuongezeka, it is possible. Because Mungu tunayemcha hapa si Mungu maskini. Na kuzaliwa maskini sio makosa, hata si dhambi kuzaliwa maskini. Na wewe kuzaliwa maskini sio makosa yako. Kuwa maskini kwa hii dunia hii itakuwa makosa ya nani? Si kwamba waliiba, japo kuna wengine pia waliiba, lakini sasa ashukuriwe Mungu kwa sababu wewe uko in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So mambo mengine inakutegemea wewe. Tunaweza tukakuombea, but inakutegemea wewe. Unaombea kwa mtu anatoka anaenda kwa mganga. Unaombea kwa mtu anatoka anaenda kwa mchawi. So Bwana ashukuriwe ambaye ametuongoza. Sema amen.
Amen.
Ukifanya vitu kwa mikono milegevu, hatuna lingine lenye tunaweza fanya. Haleluya. Uko tayari kusikiza neno? Yes. Are you ready? Yes. Kwa hivyo ibada inaongozwa na kina dada leo, na ni ibada ya Mungu. Mwanamke aliumbwa kwa ubavu wa mwanaume. So mwanamke alipoumbwa kwa ubavu wa mwanaume akaitwa mwanamke. Lakini hivyo pia wanaume tunazaliwa na wanawake. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. So ibada ya kina dada inawapea kina dada wakati mwafaka wa kushare imani na neno la Bwana, maana imani huja kwa kusikia na kusikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba sasa tuna equality, ati sijui wamama wakiwa na mkutano, wandugu wanakuwa na mkutano. It's not like that. It has nothing to do with equality. There is no way mwanamke anaweza kuwa equal na mwanaume. No way. Anaita way. Wanawake wenye wanajaribu kukua wanaume, wanawake wenye wanajaribu kukua wanaume wanaangalianga vile mwanaume amesimama, amevaa longi namna hii, na yeye kwa sababu anatamani kukua mwanaume. Acha niongee tu hii moja, si ndio kina dada? Ama mtajaa ambia mtu asinikasirikie bure. Tumeelewana na kina dada, niongee tu hii moja na hawatakasirika. Mwanadada anaye exercise to be a man, kwa sababu wanasema what a man can do, a woman can do better. So wanadai kwamba wanapigania haki zao. Yaani for your information, kuna mashirika thousands and thousands za kutetea haki za wakina mama. Ushaisikia shirika la kutetea haki za wazee? Sasa mwanamke ambaye hata hana akili nzuri na ajui Mungu amembariki na mtoto msichana, anaenda anatafuta trouser. Mtoto wako msichana. These are the things that lesbians, wale watu wenye wanaoana tu wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Sasa anaenda kununua, mtoto ni wako na ni msichana. Biblia inasema lea mtoto kwa njia ambayo, kwa njia ya Bwana, ama namna gani? Njia ambayo hata akiwa mtu mzima asifanye nini? Asisahau ama asiwache. Ndivyo Biblia inasema. Ndivyo maandiko yanasema. Sasa umetoka na mtoto wako msichana, umeenda sokoni, alafu umemtafutia longi. So hiyo njia yenye unamlea nayo, unafikiria kuna mtu mwingine anakuja kumwambia wache longi na watu? Ndio maana mama kanisa anaweza kukosana na wamama wengi sana. Kama atasimama uhubiri longi, unaona, akiuliza mwenzako mtakuwa na amani. Angalia, mwangalie kwa uso. Asikudanganye na smile, muulize utakuwa kuzuri. Praise the Lord. Sasa mtu anavaa hiyo kitu alafu anajaa ndani. Sema ishindwe. Ishindwe. Kusema ukweli wa ndugu, mnisamee, wacha niwaje kuongea na dada kidogo. Kama wewe ni mwanaume na unatokanga na mke wako mkifuatana kama amevaa longi na wewe umevaa longi, hebu gonga kichwa chako utingize hivi. Gonga kichwa chako mara tatu, 1 2 3. Itingize kabisa. Iko sawa? Akili yako iko sawa? Wewe ulizaliwa kama siku zijafika. Wakina dada, ukiona umeandamana na mwanaume na ako na wewe na mwanaume amekupeleka sokoni akununulie longi, hujui mume wako labda alizaliwa na miezi 7, Ama miezi 4.
Sasa kurekodi pastor kuna mtu ameanguka
Ina
kuna mtu ako nyuma kama
kuna uwezekano umeolekea mtu ambaye alizaliwa akiwa premature. Sasa hata kufikiria anahitaji mtu wa kumsaidia. Uliza mwenzako, umeolekea premature ama umeolekea mature mama? Siulize basi, kwani kuuliza tena ni shida? Au muulize kwa niaba yangu, sio wewe muulize pastor anauliza. Sasa siulize mtu umeolekea premature. Hii premature inaitwaje kwa Kiluhya? Premature. Wanaita omwana muusa, omuusa. Yaani yule mtoto alitoka mpaka awekwe nasari kwanza akae. Ushisikia watoto wanazaliwa wanawekwa kwa nasari. Wandugu, kama uko hapo unaandamananga na mke wako amevaa longi na wewe pia umevaa longi na unasema this is my daddy. Wewe unakuuliza mama yako alikuzaa. Uende uulize mama yako kama uko na simu yake, upigie muulize mama, ulipochukua mimba yako ulinizaa na miezi ngapi? Siwezi kuamini kwamba hizo miezi zilijaa 9. So kina dada wameboeka. Eh? Ni wadada wameboeka ama ni wandugu? Ndugu, sikuwa nimewaomba ruhusa. Nilikuwa nimetaka tuongee kidogo na msikasirike. Nilikuwa nimeomba wadada ruhusa na nyinyi sikuwa nimeomba. Tunaweza ongea kidogo na msikasirike, msijambo. Salimia jirani yako mwambie kwanza anaongea kidogo tu. Kidogo. Yaani Joshua aliambia wana wa Israeli, mimi na nyumba yangu, nyinyi chagueni yule mwenye mtatumikia. Are we together? Yes. Mkiona Bwana ndiye Mungu, mtumikie Bwana. Na mkiona mnataka kutumikia miungu zenye baba zenu walitumikia huko ng'ambo ya mto na huko Misri, mtumikie hizo miungu. Na akajitoa akawaambia, mimi na nyumba yangu mimi nitamtumikia Bwana. Chagueni leo,
Mtakayemtumikia, chagueni leo mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
In the mighty name of Jesus. Adui hauna nafasi kwa huyu. Ako mbele ya muumba wake. Kwa hivyo mamlaka yako yayeyuke, nguvu zako ziyeyuke, madai yako yayeyuke, ufalme wako uyeyuke. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, teketea, teketea, teketea kila ufalme, kila nguvu, kila madai, kila vifungo. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma. Watu waliokufa, Bwana kuja kufanya makao kwa maisha ya mtu huyu. Naachilia moto juu yako. Miroho chabafua maspiriti za walio lake ikempribaza mtoka in the mighty name of Jesus. Ile kempribaza mpepo. Yesu choma, Yesu choma. Nawaamuru kwa jina la Yesu, naachilia moto juu yenu, naachilia moto juu yenu, naachilia moto juu yenu. Roho choma, roho choma, roho choma, kila ufalme, kila nguvu, kila ufalme, kila mamlaka, kila mamlaka ya kuzimu, ya mashamba, ya mashamba, ya mjini. Roho choma, roho choma, roho choma, roho choma, roho choma, roho choma. Nateketeza, nateketeza kazi yako, ufalme wako, nguvu zako, imani zako kwa Jina la Yesu. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Roho choma, Roho choma, Roho choma, teketea, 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 chomeka, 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 choma, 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 choma. Kila vyote vinavyokaa kwa maisha vya kutoka mjini, vya kutoka mashambani, kila nakempaiza kila suke mashamba kaina siaba kaina zatumaza. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Lord choma, Lord choma, Lord choma, Lord choma, choma, teketea kila ufalme wako ndani ya mtu huyu, ndani ya binti huyu, tunausambaratisha ufalme wako ndani ya mwili wake, ndani ya roho yake, nasambaratisha. Yesu choma, Yesu choma, Roho choma, Roho choma, ebinanyenza yomuluhya yabafua kwa jina la Yesu, mapepo kama kaburi abafua in the name of Jesus. Yesu choma, Roho choma, Roho choma, Roho choma, teketeza, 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 choma. Naachilia moto kwa ufalme wako na madake bosheba na madai yako yote ambayo umetumia kuweka binti huyu mateka, naachilia moto, naachilia moto ndani madai yenu, utamaduni wenu, mila zenu, kazi zenu, naachilia moto ndani. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Roho choma, Roho choma, choma zote mashambani, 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 kwa boma lao, kwa boma lao, achilia moto, achilia moto, kila magonjwa, kila magonjwa yanayotawala hii familia, yaliyofunga hii boma, achilia moto, achilia moto. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Roho choma, Roho choma, wachawi, waganga, maisha yake, moto ndio hiyo, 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 chomeka, chomeka, madawa zenu, madawa zenu, madawa zenu, madawa zenu, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, choma, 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 choma. Kila magonjwa yenye amekalia mtoto katika boma lao, katika familia yao, magonjwa ya kusukuma, magonjwa ya kusukuma, magonjwa ya kusukuma kupitia vitu vilivyopandwa na wachawi, vilivyopandwa na waganga ndani ya hili boma, ndani ya hili boma, achilia moto kwa hizo madawa. Kila magonjwa yenye hizo vitu zimeleta ndani ya huyu mtoto, achilia moto, achilia moto ndani ya huyu mtoto, uko mashambani, uko mashambani, roho choma kila magonjwa kwa huyo mtoto, roho choma kila magonjwa ndani ya huyo mtoto, roho choma, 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 choma. In the name of Jesus.
Ambao mmekalia maisha yake, shikana mikono au shikana mikono.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Nawaamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Shikana mikono in the name of Jesus. Shikana mikono. Toeni kisirani. Toa kisirani.
Jina la Yesu.
Toa kisirani kwake.
Kwa jina la Yesu.
Toa. Toa kisirani. Toa kisirani. Toa kisirani. Toa mikosi. Toa mikosi.
Kwa jina la Yesu.
Toa nuksi zote.
Kwa jina la Yesu.
Toa nuksi zote ndani ya maisha yake. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Toa nuksi zote.
The name of Jesus.
Toa, I command in the mighty. Toa kisirani, toa nuksi. Toa nuksi zote kwake. Toa, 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 toa.
Oh, kwa jina la Yesu.
Toa, toa. Toa, toa. Toa. Toa zote. Toa zote, toa.
Kwa jina la Yesu.
Fungua njia yake ya kwenda India.
Fungua
Fungua. Ondokea njia zake za kwenda. Toa mikosi yako, toa. Toa vizuizi vyako, toa. Fungua njia yake.
Fungua kwa jina la Yesu.
Ondokea, ondoka, ondoka.
Ondoka kwa jina la Yesu.
Toa jinamizi, inaliruje siku. Inaliruje siku maisha Inaliruje siku mlango wako.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Toa, toa, toa. Toa vizuizi kwake. Toa vizuizi kwake. Toa vizuizi kwake. Toa vizuizi kwake. Toa vizuizi vyote, toa. Toa vizuizi vyote.
Kwa jina la Yesu.
Oh yes. Thank you, Jesus. Oh, blessed be your holy name. Haya, shikaneni mwende. Shikaneni mwende, ni kuondoka. Muondoke. Ugonjwa yenye mliweka kwa mtoto nyumbani, mtoe. Ugonjwa kwa mtoto mtoe.
Out in the name of
Ugonjwa kwa mtoto mtoe. Toa. Ugonjwa kwa mtoto mtoe. Toa, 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 toa. Toa, toa yote, toa. Toa magonjwa ndani ya huyo mtoto. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Toa, toa. Toa magonjwa yote muondoke. In the name of Jesus. Haya. Shikaneni mikono, mpige nduru mwende. Msibakishe hapa ugonjwa wala uchovu wala chochote ambacho ni cha ufalme wenu. Mtoke na kisirani yenu yote in the mighty name of Jesus. Chukua takataka zenu out. Chukua takataka zenu, takataka zenu, haya, piga nduru mtoke, chukua zote. Usibakishe hata uchovu peke yake, hata kuchoka peke yake isibaki. Takataka zenu zote chukua haya in the mighty name of Jesus. Piga nduru mwende. Toka, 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 toka. Nenda, nenda. Jehovah, you are mighty. Oh, Jehovah, mighty God, Papa, Service. Oh, Jehovah, mighty God, Papa, Oh, Jehovah, Jehovah, mighty God, Papa, Inua mkono wa kuume useme, Mungu, komboa maisha yangu na ukomboe boma letu. Sema amen mara tatu. Na Weka huru mtu huyu. Gharama ya waliokufa na mambo walioandika hayana mamlaka tena. Wewe spirit la kempibezaza, wewe spirit ya la kempibaza, huruma zako hazina umuhimu, ewe mama wa mtu huyu uliyechukua. Huyu mtoto yuko kwa mikono ya Bwana na Bwana anamlinda. Kwa hivyo waliokufa hamna haja ya kulinda huyu. Ondokeni kabisa kwa maisha yake. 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 In the name of Jesus. Toka kwa ndoto. Toka kwa ndoto. Anga yake ya kiroho sikutaka. Toka kwa ndoto. Toka kwa ndoto. Toka, enda, toka. Toka kabisa kwa anga. Out, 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 out. Toka. Enda, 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 enda. Kaa kuzimu kwenye walikufa. Kaa kwa wafu. Toka kwa wafu. Toka, enda, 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 enda. Huwezi weka makao ndani ya mtu. Sasa zingine ukipendana na mtu na akufe, wacha akufe aende. Usikae na akili kwamba kama ulipendana na mtu ati amekufa, akuja afanye makao yake kwako. Please don't. Tafadhali. Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. So huwezi lindwa na wenye wamekufa. Don't be deceived. Huwezi lindwa na wenye walikufa. Waliokufa hawawezi kukupea ulinzi. Imagine tunatembea na wenye wamekufa ndio wanakutangulia. Unapewa security na the dead. Mtu akikufa hata kama alikuwa mume wako, hawezi kutoka. Kwa sababu tumaini letu liko kwa Bwana, ni mlinzi wetu. Mungu akikufa chenye anakuachia ni jina. Sasa usimfanye tena kuwe kinga yako. Ati kitu ikifanya unaenda kwa kaburi kulilia hapo, hii hata Mungu ajue. Tumaini lako linafaa lio kwa nani? You can call upon his name. Usiku na mchana Yesu yuko on. Watu wakilala kumuita he's answering. Are you together? Lakini wenye waamini wanaamini mwenye amekufa. Hatutaenda kuongea na mwenye amekufa akupatie baraka, wewe ache kisirani. Sasa unaamsha mwenye amekufa akupee baraka. Unafikiria atakupea baraka gani? Naitwa nani? Nini? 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 Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na Petro na nini ulikuwa wapi? Ah, I set you free. In the name of Jesus, be free.
Jina la Yesu.
Waliokufa hawana nafasi kwako.
Jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikufunike. Safari yako ya kwenda nje,
Jina la Yesu.
vizuizi vilivyokuwa njiani vimeondolewa,
Jina la Yesu.
vimeyeyushwa kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Sasa mlango wako Roho wa Bwana nakufungulia. Neema ya Bwana ikufanikishe. Mkono wa Bwana ukufadhili. Wema wa Bwana ukuandaa. Mikosi ambayo ulikuwa umenaswa ndani, naikosesha nguvu na mamlaka. I set you free. In the name of mwili wako uwe na afya njema. In the name of Arogera Ngai wakwa. Unajua hiyo wimbo? Arogera Ngai wakwa. Hawa Korino wananibamba. Hawaimbi wakikaa fala kama nyinyi. Hey. Unasema ndapo unakaje fala? Wanamaanisha ninarukia Mungu wangu. Are you together? Narukia nani? Maana narogera Ngai wakwa. Oh, hallelujah, hallelujah. Imagine tumama tuzee na vilemba, washosho na vilemba, hata huwezi ruka kuwafikia, ukawekwa na wewe ni mzee. Arogera Ngai wakwa. Ruka pepo iko ndani yako itoke. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ruka magonjwa itoke. Sema amen. Sema amen. Praise the Lord. Usipee shetani nafasi kwa maisha. Ukiishi baraka za kutoka kwa shetani, wacha zipite. Baraka za kishetani za mapepo, utajiri wa mapepo. Hatunafanya kazi na dawa, hatunatumia ilizi ikusaidie sijui kupendwa.
Shindwe.
Afadhali uishi bila mume na Mungu ajue unahitaji mume kuliko kukuwa na mume mwenye umeshika na ilizi. Ni afadhali uishi bila mume ukingojea Kristo akupatie mume. Sema amen. Sema amen. Ni heri utembee na slippers ukingojea Bwana kuliko kutembea na kiatu yenye umefanya umalaya ndio upate, yenye umefanya ukahaba ndio upate. Sema amen. Praise the Lord. Kumpenda Bwana kwa moyo wako na kwa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Usitegemee dawa zenye mumeweka kwa boma lenu, ati mlete mganga akawasaidia, ati ndio mtapata utajiri, ati ndio utapata kazi Nairobi hii.
Shindwe.
Oh, tunamcha Mungu aliye hai. Tumaini letu ni kwa Bwana, sio kwa madawa.
Kwa kondoo yenye ilichinjwa kwa makaburi, akiamsha mwenye alikufa wapee baraka. Baraka zetu tunapata kwa Bwana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tunaamini Mungu anayeishi, aliye na uwezo na mamlaka, ambaye anatulinda tukitembea. Hatuhitaji kulala na rungu hapa ati tuko chonjo. Mlinzi wetu yuko hapa. Biblia inasema asinzii. Biblia inasema asinzii. Yeye anayetulinda sina kusinzia. Sema amen. Anayetulinda asinzii. Wanasema hata watu 1000 wakianguka huku na makumi elfu waangamie huku, bado atakulinda. Yaani asante anasema bado atakulinda. Sema amen. Sema amen. Hauhitaji hirizi ati mganga akuje kwenu achinje sijui nini, achimbie wapi nini, awanyunyizie sijui nini. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Praise the Lord. Tunaye Mungu ambaye anaishi. Tunaye Mungu ambaye tunamwabudu. Praise the Lord. Usitumainie vitu za ulimwengu huu. Haleluya. Haleluya. Usitumainie vitu za dunia hii. Tumaini lako liwe kwa Bwana. Kuna wengine naimba kwa Kiluhya, umoyo kulio ingo wenu inene shina shalo. Hebu sikiza. Yaani moyo uko nyumbani mwa Bwana. Mimi nikiishi hapa, moyo wangu, tumaini langu liko kwa Bwana. Praise the Lord. Sina kitu kingine hapa duniani ya kuchukua roho yangu niende niwekelee hapa. Nilienda huko kwenye Jopra alikuwa anaishi huko, watu wamejenga huko nyumba za kifahari za kifahari za kifahari. So Ruto sijui alisikia watu wenye huko walisupport sijui ODM ama sijui walisupport sijui Azimio ama nini, akaamuru hizo nyumba zibomolewe. Ya Jopra ikawa mojawapo ya nyumba zenye ziligongwa. Tulienda huko na Ishwali tukiwa na uchungu sana kwa moyo. Sasa jamaa mmoja alikuwa amejenga huko nyumba smart. Tukakuta nyumba zimegongwa na ingine imebakishwa hapo. Tukauliza huyu naye ni kwani mwenye serikali ama nini? Wakasema huyu jamaa ni daktari, yeye mwenyewe ni daktari. Wakati trakta ilikuja sasa ikaingiza mkono, ikaona ile kijiko inakuja kugonga nyumba, na jamaa akaanguka tu chini akakufa tu kwanza. Na wakaambia mwenye sasa unaua huyu, wakati unaona anakufa, huyu jamaa akatoa trakta akaenda. Sasa huyu alibebwa akapelekwa OC kama hajielewi, hajijui, sijui vile alivyo kaliwekwa oxygen ama aliwekwa ICU, I don't know. Yaani kuchukua moyo wako uweke kwa kitu fulani. Hii kitu iwe ndio badala ya Mungu. Usipeane moyo wako kwa kitu fulani. Ni makosa sana kuchukua moyo wako upeane kwa something else apart from the Creator. Praise the Lord. So huu wimbo unaimba, moyo uko nyumbani mwa Bwana. Sina kitu chochote wapi duniani. Ya kwamba hata mali zote na fahari za dunia na tamaduni, milugha chishia, tamaduni ya ulimwengu niipeleke kwa msalaba wa nani? Ili niangalie nani? Nisiangalie hizo vitu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Moyo ulio ingowe inende shina
Mshalo Katemyandu chosi nemiluha jeshalo lilera msalaba wa Yesu.
shiri
Shiriena shirika yo winjira ingo onjina shamazikalira.
oh.
Katemyandu chosi nemiluha jeshalo lilera msalaba wa Yesu.
Hii ni Golden Bell. Iko kwa Kijaluo, iko kwa Kikikuyu, iko kwa Kimasai, lugha zote. Ukienda kwa kitabu ya Golden Bell ya kwenu, ukinunua Golden Bell ya kwenu ya lugha yako ya mama, sijui kama kwenu kunayo, lakini kama utafaulu kwamba lugha yenu iko na kitabu ya Golden Bell, siwezi jua exactly ni namba ngapi, lakini ni wimbo mojawapo ya Golden Bell, iko kwa lugha zote, sijui kwa Kiingereza inaimbaje. Shiriena
Shiringa ya winjira ingo onjina shamazikalira.
isie.
Katemyandu chosi nemiluha jeshalo lilera msalaba wa Yesu.
Ukifika kabisa kuamua kwamba hutaki ubebwe, moyo wako ubebwe na fahari za dunia. Are you together? Hata kunyima mtu kitu inakuwa ngumu. Naangalia kitu yenye anakuomba, wengine ni kujaribu na kujaribu, but you just give. Na pia kwa sababu kwa hiyo si kitu kubwa kupeana. You just give. Pastor mmoja alikuja hapa juzi akasema, measure. In fact, yeye ni apostle. Sasa tukikutana nao, those are big men. Lakini kanisa lake liko na watu sijui ni 22. Sasa alikuja akashtuka sana. Alihubiri, nikasema watu mpe huyu pastor maji ya kunywa. Sitoke hapa bila maji. Watu wakachanga pesa, alipea Samii, sijui alipea nani. Je, alikuwa nani? Watu wakachanga 2700, 2700, 2700. Tukakula hapa chakula, nikabeba hiyo pesa nikampea. Alishtuka mpaka akashtuka vile aliangalia bahasha, mimi vile niliona na mimi sikuifunga, pesa ilikuwa imejaa, so nikampea. Akafungua, akauliza ni yangu.
Amen.
Hey, akashika tu mikono yangu akaanza kuomba. Yaani nilikuwa nimesimama. Hey, pastor akaomba, akaomba, akaniambia guy. Pastor, serious, mko serious, serious. Nikashindwa, kwani ni serious aje? Alikuwa sijui alikuwa anafikiria sijui nitakata ndani nipunguze. Unajua mimi kutoa pesa ni pastor fulani. Haito nitatoa aje ndani shwari. Hata kama nitatoa aje ndani. Hata Pastor Chanda alishangaa sana. In fact amekuwa akiniomba nataka kuja kutembelea tena. Lakini unfortunately amekuwa mgonjwa sana. Amekuwa mgonjwa sana. Ikawatuma waende Yala wapimwe. Hata alikuwa anataka aende Kisumu, akaniambia hapa Kisumu ni mbali. So nikamtuma Yala. Akapima ikapatikana hapo na kitu kama uvimbe kwa tumbo. Na wakasema wanafaa aidha wafanye operation ama kuna dawa yenye anaweza kunywa na hiyo uvimbe. So tunajaribu kumsaidia kunywa hizo dawa, pia tunamwombea. Nakumbuka Pastor Patrick Ochanda, niomba kumkumbuka. Hiyo ni kama baba kwetu, ni baba kwetu. Chanda ni baba na ni baba, ni mtu wa dhamana sana kwa Injili ya Kristo, ni mtu ambaye ametumika na Bwana. So Anapokuwa mdhaifu pia ni vizuri kanisa tufanye nini? So hizi vitu za dunia hizi, ndio zinafanya watu sometimes watu wanakuanga wajinga kwa sababu ya vitu za dunia. Unaombea kwa watu wakaenda nje. Watu wenye walienda nje kupitia madhabahu haya, nikiongea ukweli mpaka leo hii hakuna mtu ananipea hata shilingi moja, na siwaombangi kitu yoyote, siwaombangi kitu. Watu wenye wameenda nje kupitia hapo, wengine si washirika wa hii kanisa, na ninaombea Mungu awabariki. Praise God. Bless them. Wengine wakirudi wanarudi sasa wamehama, wanaona sisi tuko low class, wanaenda makanisa ya pesa. So ukienda na pesa na umewacha Mungu, unaenda na pesa na umewacha nani? Nafikiria utafaulu. Mimi wanacheka wengine. Kuna wengine wamenipigia simu wanataka kurudi. Na mtu sasa, wewe ni mtu high class, utarudi kwa hapa sasa sasa nikamwambia no. You are too big. Mimi I'm not worthy kukuja hapa. Wewe ni mkubwa sana. Mali yenye uko nayo, utajiri wenye uko nao, mimi siwezi kukuhubiria. Nahitaji mahubiri wenye ni wakubwa hivi. Kwa sasa baada ya kunitoroka hiyo muda yote, umepatwa na shida, ndio unataka kurudi hapa. Haya. Sema asi. Tunataka tusikize neno. Naamini pepo limetoka karibu na wewe. Uta pay attention, utasikiza neno.
Amen.
Is it okay? Yes. Amini utasikiza neno. Alafu tutajua baadaye vile kutaenda. Sema amen. Kwa hivyo mshukuru Bwana kwa dakika moja, alafu mpate kanisa. Oh my God. My Lord. You are the Tawala Bwana. Tawala Mtakatifu. Tupe neno mbele ya uso wako. Uso kwa wako Mtakatifu. Akatamalaki. Asante Bwana. Tupange viti. Kuinua Yesu.